There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Mi kwa upande wangu nilikuwa nimetambua ubora wa meneja Pantev, lakini watu wengine wapate funzo kwamba kuna watu wameingia kwenye mpira wanaleta propaganda na porojo. Kwa hiyo kuna vitu sio mpaka uambiwe, kuna vitu vingine vya kuona. Jana meneja wetu ndo kasimama kwenye benchi tena, bahati nzuri dakika zote 90 hajakaa hata mara moja, na sijamuona kulikuwa na kasoro yoyote, hakuna. Kwa hiyo la kwanza watu wajifunze hilo kwamba kuna watu wanaweza propaganda kwamba meneja hawezi kusimama na ana vyeti na nini, maneno mengi amesema, lakini mwisho wa siku kasimama. Hata kama kwenye timu yake ambayo tuliwatoa alisimama, lakini watu waliambiwa hivyo vitu na walivipokea hizo propaganda. Lakini la pili, maneno yalisemwa kuhusu vyeti. Mwalimu wetu sisi utaalamu wake kaweka kwenye tattoo.
Utaalamu wa meneja?
Ameweka kwenye tattoo zake. Mifumo yote iko kwenye tattoo. Sasa kama tattoo nazo haziruhusiwi hapo kidogo atadhoofika. Lakini kama tattoo zinaruhusiwa, mifumo yote iko kwenye zile tattoo ambazo kaziweka mwilini.
Unamaanisha nini?
Watu wana vyeti mabegi kwa mabegi, lakini wamefeli kwenye Simba. Tumemwona mwalimu Benchika alikuja hapa ana vyeti, lakini tumeona walimu wengi wamekuja na vyeti, lakini tumemuona mwalimu Romain Folz kaja hapa na vyeti kwenye mabegi matatu matatu, lakini mwisho wa siku tumeona hakuna chochote ambacho kilichofanyika. Kwa hiyo meneja wetu Pantev ana yeye CV zake ziko kwenye tattoo. Na jana katumia mkono mmoja tena kwa chini tu hapa katika kiganja kwa hapa kaangalia kama mlivyoona. Na mwenyewe kasema bado hajalizika kwa sababu hajaona kile ambacho alichokitaka kifanyike kimefanyika, hata kama tumepata matokeo. Kwa hiyo wana Simba tutegemee vitu vilivyokuwa bora na kila kitu chetu kitaenda vizuri, na nimpongeze mwalimu kwa sababu aliomba mechi mbili za kirafiki zaidi ya Al Hilal Omdurman ambao tunacheza nao klabu bingwa. Mechi ya kwanza tumecheza Meja Samuyo, kajaribisha kikosi ambacho alikikuta mwalimu Fadlu anakitumia, tukashinda goli 2-1. Lakini mechi ya pili waliomba tena ikachezwa Gymkhana, tukafungwa goli 4. Mwalimu kushinda goli 2-1 kwake kwa furaha. Mwalimu kufungwa 4-1 nayo vile vile kwake haikuwa furaha na wala hakuhuzunika, ila alikuwa anataka kujua ana aina gani ya wachezaji waliokuwa nao na wakati gani ataenda kuwatumia wachezaji waliokuwa nao, kutokana na kakabidhiwa jukumu la kuitoa Simba ilipo kwenda kwenye sehemu nyingine. Sasa kwa watu ambao hawaelewi walilaumu kufungwa 4, lakini zile 4 mwalimu zimempa kitu, na kweli faida imeenda kuonekana jana. Mwalimu kafanya vitu vya utofauti, hata kama kakaa na ile timu siku 10. Katika wachezaji ambao aliwapanga Gymkhana, ambao kwenye kikosi chetu mara nyingi walikuwa wachezi, pamoja na Wilson Nangu, na jana tumemwona Wilson Nangu kamaliza na kapata injury dakika za mwisho, lakini kafunga goli ambalo ni la kufungua ukurasa wa kupata matokeo. Kwa hiyo matunda ya Gymkhana na ya Meja Samuyo ndiyo yale yaliyopatikana jana, mpaka mwalimu Pantev amekuja kupata kitu kilichokuwa sahihi tulivyotegemea sisi kwamba namba 6 Kagoma mvunja kuni, namba 8 atacheza Nabi Kamara au Alassane Maodo Kante kama angekuwepo. Mwalimu jana akachezesha Nabi Kamara tu namba 6. Alafu hatujawahi kuona namba 10 wawili wakicheza sehemu moja. Mwalimu kachukua namba 10 ya Neo Maema na Jean Charles Ahoua, kaenda kuweka sehemu moja. Kwa hiyo mwalimu wetu tekniki zake zote zinatoka kwenye tattoo ambazo alizokuwa nazo, na nimpongeze mwalimu, kafanyikiwa kwa asilimia ambazo tulizopata matokeo, na kama anasema bado kuna vitu vingine bado hajamaliza, basi pale atakapomaliza vitu vingine nadhani Afrika itazidi kupata raha sana kupitia Simba Sports Club.
Bana Shabani, kitu gani ambacho umekiona kwenye timu ya mnyama Simba cha tofauti chini ya meneja Pantev ambacho hakikuwepo before?
Nimeona Simba ambayo ya miaka ya nyuma, pasi fupi lakini za kasi. Wakijichanganya wanapiga mpira mmoja mrefu, mtu anakutana nayo, anamiliki mali, anatengeneza mipango, goli zinapatikana. Kwa hiyo tulikuwa tumemisi, lakini jana tumeona kuna mabadiliko. Lazima tuzungumze ukweli, tusiwe wanafiki. Na mara nyingi timu tunazocheza nazo zote wapinzani wetu wanaziita dhaifu. Nimesikia wanasema Mtibwa alochangamka, sijui KMC alochangamka, lakini mimi niwaambie Ile klabu bingwa, ile sio ligi Tanzania bara, ile klabu bingwa, na kila mtu tuliocheza naye jana nadhani bingwa wa nchi yake, na tumeona kuna MVP wa ile nchi mule kwenye ile timu na kuna golikipa bora wa ile nchi ambaye ndio tumemfunga goli 3.
Ile sio ligi.
Kwa hiyo kubeza sio kitu sahihi, na kinachowaangusha wengine ndio iko wanasafiria nyota za kubeza wenzao ili wasifie wao, ili mradi wakiwa hawana uwezo. Sasa kitu cha tofauti, timu yetu imecheza na kila mchezaji kwenye nafasi yake kaipambania klabu yetu kwa moyo wake, na tumemuona anapambana, na sio kwa kutumia nguvu, lakini kwa uwezo ambao alikuwa nao na kipaji alichokuwa nacho. Kwa hiyo nimpongeze mwalimu kwanza kwa kuwajenga wachezaji kwa muda mfupi, lakini na niwapongeze wachezaji wamejiamini. Hasa mchezaji kama Wilson Nangu ndo kwanza mechi yake ya kwanza klabu bingwa anapewa majukumu tena ya kuzuia timu ambayo ina wachezaji ambao wamecheza mpaka experience, sio kazi ndogo. Kwa hiyo nimpongeze Wilson na mwalimu amebadilisha kikosi chetu vizuri, lakini niwapongeze wachezaji wa Tanzania ambao damu changa ambayo itatusaidia kwenye mashindano ya AFCON. Nimemuona Mligo kacheza fullback namba 3 sahihi kabisa. Yani kabisa, yani sina kikwazo na yeye.
Hivi huyu Anthony Mligo ni kama mmeanza kumsahau Shabalala.
Sio kama Zimbwe alishamaliza kazi yetu. Zimbwe alishamaliza kazi yetu kwenye Simba, lakini tulikuwa tunatafuta mbadala ya kuja kulikava nafasi ya Zimbwe, tulikuwa bado hatujapata. Tumejaribu jaribu, na sio mwaka huu, hata miaka mitatu nyuma alitafutwa mbadala ya Zimbwe, lakini watu wakawa hawawezi kuja kulikava ile nafasi. Lakini tumshukuru Mwalimu Fadlu, kaona kipaji cha Mligo kwamba ni sahihi, na kweli kijana Mligo yuko vizuri, kafanya kazi tunayohitaji. Na tumwambie Mligo tunampa hizi sifa, sio abweteke, apambane, kwa sababu tuna 2027 tuna AFCON, tunaandaa na timu yetu inashiriki ya taifa ya Tanzania. Hazina fullback namba 3 ya Tanzania ni Mligo, kwa sababu kaja sio kuziba nafasi ya Zimbwe, hapana, kaja kuweka zege yenye nondo, kwa sababu hata Zimbwe alipokuja kutoka Kagera hakuingia moja kwa moja kwenye kikosi. Kwa hiyo role model wa Mligo ni Zimbwe, lakini darasani mwalimu anaweza kazidiwa na mwanafunzi. Ndio hii Mligo kamzidi Zimbwe.
Kwamba
Kamzidi Zimbwe kwa dakika, kwa sababu hata ukichukua rekodi, tuzungumze mpira, tuzungumze vitu ambavyo vipi.
na
Simba kuna namba 3 wawili, kuna Nabi Kamara ambaye ni mchezaji wa kimataifa na ni mzoefu, kasajiliwa kwa sababu ya fullback namba 3, lakini kasajiliwa Mligo. Leo anapocheza Mligo unaweza kusema ile timu labda ndo kakaa nayo miaka 5. Zimbwe akuingia moja kwa moja katika kikosi chetu, kasurvive sana. Sasa ndo yale ninayosema, mwanafunzi kamfundisha mwalimu. Leo Mligo kaingia moja kwa moja katika kikosi, kwa hiyo ana sifa, na nimpongeze mwalimu. Nimemuona jana Mligo anamwambia sogee juu, fullback namba 3 kuna muda alikuwa anaenda kama Wilson Nangu. Kwa hiyo Mligo anaenda anafanya mashambulizi, anakuja kumsaidia Nangu kuja kukaba. Mligo yuko vizuri, lakini nimpongeze Morris Abraham, kaingia sabu, kasoma madhaifu ya wapinzani. Katika magoli mawili ya Kibu Dennis, kila goli Morris Abraham kagusa mpira.
Yule bwana mdogo vipi kiwango chake kwanza?
Nampenda sana, niseme ukweli, nampenda kwa uchezaji wake. Ni mchezaji ambaye anajitambua. Kwanza alithubutu kwa umri aliokuwa nao, kathubutu mpaka kwenda kusurvive, kutafuta maisha nje. Muogope sana huyo mtu. Kuna wachezaji wa koloni hapa wanajifanya wakubwa wa mpira wa nchi hii, wameogopa kwenda hata Kenya. Lakini Morris katoka nje ya Tanzania ameenda kusurvive. Kuna kitu bado anakihitaji na Mungu kampa kipaji, ana uwezo mzuri wa kucheza na ni mchezaji ambaye ana kila kitu ambacho kinachotakiwa. Kwanza kuthubutu kutoka nje ya nchi yako. Una baba, una mama, una ndugu, unaenda kusurvive katika mpira katika nchi ambazo zina watu wana vipaji. Ile nao ni respect kwake Morris Abraham. Mimi niseme kuna wachezaji wakongwe wamekulia hapa, wamekuwa hapa, majina yao yamebaki hapa, lakini wamefeli na wameishia hapa. Sasa Morris ana kila kitu ambacho kinachomfanya yeye afanye kile ambacho anakiamini anaweza kafanyikiwa, na hayo ndo maisha. Kwa hiyo naona kabisa AFCON ijayo Morris Abraham na Mligo wakiibeba Tanzania katika mabega yao, na ni wachezaji ambao kila mtu atawashangilia kwa sehemu yake, kwa sababu wana uwezo. Na katika chachu ya ushindi wa jana, hawa vijana nawazungumzia sana kwa sababu wameshiriki. Mligo kazuia, Morris Abraham kazuia, lakini kapeleka mashambulizi. Tumeona pasi ya goli la La pili nadhani la tatu.
Ile alifunga Kibu kutoka kwa Morris Abraham.
Yes, kapiga pasi moja imenyooka kabisa ndani ya mabeki mwapita ule mpira kama hauoni, lakini ni vipimo ambapo Morris kajua hii nikipiga hawezi kugusa mtu mwingine. Ni nadra sana kuona vitu kama vile vinafanyika. Kwa hiyo ni wapongeze vijana, ila niwaambie wakaze buti na inshallah Mwenyezi Mungu atawanyoosha.
Kiwango ile performance ya Morris Abraham, anastahili kucheza nje hasa Ulaya pengine ikiwezekana kwa ulivyomwona.
Kashaenda kucheza nje, lakini Ulaya ziko tofauti. Na njia aliyopita ni sahihi.
Ni sahihi.
Njia panda ya mafanikio katika mpira wa Tanzania ni Simba Sports Club.
Unamfananisha na nani hapa Bongo?
Kwa sasa Morris
Au hakuna?
sijaona bado, sababu ana kipaji cha tofauti. Kwanza anacheza namba zaidi ya moja. Pili nadhani then anapiga miguu yote na ni kijana bado mdogo, na maksi kubwa zaidi amejaribu kutoka nje ya nchi yake kwenda kupambana, kwa sababu Simba wamemuona baada ya kutoka nje. Mwalimu Fadlu akamuona akajua huyu mimi atanisaidia. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye yuko bora na sina wa kufananisha kwa staili yake anayocheza. Kwanza na kasi, la pili anapiga muda wote, huwezi kutegemea, na ana mipira ambayo anaipiga alishaizoea kuipiga toka kwenye mpira wa makaratasi, mpira kibao.
Jana akili yake kwa sharp sana.
Yani ni mipira ile hata kwenye makaratasi anapiga. Leo chukua mchezaji mwingine kwenye makaratasi akipiga kibao mpira hata pale ufike, lakini yeye alikuwa anaipiga kibao na mipira inafika. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana staili ya peke yake, lakini niwaambie Simba amepata kijana anatakiwa kulindwa kwa hazina ya nchi ya Tanzania na kwa hazina ya Simba Sports Club, na yeye mwenyewe na uhakika kabisa aliyemshauri Mbwana Samatta anajua matunda klabu ya Simba na fahari ya Simba, ndio maana akamwambia hamna sehemu nyingine, nenda Simba Sports Club, kwa sababu yeye mwenyewe kakiri aliyemshauri kuja Simba Sports Club ni Mbwana Samatta ambaye sasa hivi yuko Ulaya, nadhani ligi 1 Ufaransa. Kwa hiyo kama ambaye ukipita Simba atafanyikiwa, na mimi niseme namtakia kila laheri kijana, na inshallah atafanyikiwa, atafika sehemu nzuri.
Tumzungumzie Kibu Dennis, amepiga chuma mbili. Tunaweza tukasema goli hizi mbili za ligi ya mabingwa barani Afrika, hatua hii zinaenda kumpa ile confidence ya kufunga zaidi.
Mkandaji Prosper, Kibu Dennis Prosper Mkandaji, jina lake halijakosewa na ni mchezaji sahihi na anajua mpira na umbile la mpira na kila kitu kinachotakiwa kuwa kwenye mpira. Kwa hiyo anaendeleza pale ambapo alipaacha. Kwa hiyo mimi kwa vitu alivyofanya jana Kibu kwangu sijavishangaa, ila wachezaji kuna kipindi wanapitia wakati mzuri, kuna kipindi wanapitia wakati mbaya. Kwa hiyo Kibu kuna kipindi alipitia wakati haukuwa sawa, lakini mimi niseme upepo, ndio maana tulikuwa tuna support kazi yake anaifanya, ila nimwambie Kibu Dennis aongeze jitihada kwa sababu Simba bado inahitaji huduma yake na tuko katika hali ambayo ya kuhakikisha tunapata mafanikio zaidi ya haya. Kwa hiyo katika wachezaji wanaotegemewa wazawa na Kibu Dennis Prosper. Kwa hiyo kwa jana katufurahisha na kafanya kitu sahihi kwenye sehemu sahihi.
Walizungumza mengi sana kuhusiana na Musa Pinpin Camara, lakini Yakubu Suleiman kaenda mechi yake kubwa kabisa ligi ya mabingwa barani Afrika, kaonesha alichokionesha. Unamzungumziaje Yakubu Suleiman?
Hakuna Simba aliyosajiliwa sio bora. Hakuna, hakuna, hakuna. Sema nafasi kupata ndo tatizo, yes. Lakini kila mtu alosajiliwa Simba bora, ndio maana hata mchezaji akiwa kachoka timu zingine anakuwa lulu. Kwa sababu kama singekuwa bora mchezaji umri umeenda, age yake ishakuwa juu, timu zingine zisingemuona. Lakini wewe chunguza tu timu wachezaji wetu ambao washatumikia kwetu zaidi ya miaka 13, 14, wakienda timu zingine wanakuwa wafalume na wanabadilishwa majina. Kwa hiyo wachezaji wote wanasajiliwa Simba ni bora, hamna sikuwa. Leo hata Ladack Juma Chasambi mtoto wa maajabu bora sana, lakini tunamwona achezi, lakini akitoka pale akienda timu nyingine atakuwa lulu zaidi ya pale alipo. Kwa hiyo Simba kila mchezaji ni lulu, na ndio maana hata Yakub Suleiman na hata Pin Kamara alivyoumia nafasi yake anakuja kulikava Yakub Suleiman. Hatukuwa na hofu na Simba, tulijua milingoti yetu iko sehemu salama na ni golikipa ambaye ni mzawa bora, hakuna mwingine zaidi yake mzawa. Huo ndio ukweli, hata kama kuna watu wanapinga, lakini Yakubu Suleiman ndio mchezaji ambaye katupeleka kwenye ahadi ya mafanikio ya national team. Leo tunashiriki AFCON kwa sababu ya Yakubu, leo tumeshiriki CHAN kwa sababu ya Yakubu Suleiman. Alikuwa golikipa anakaa kwenye milingoti mitatu, yeye anakuwa na ndo anaenda kuzuia yale madhara yanayopatikana kwenye timu yetu. Kwa hiyo Yakubu Suleiman ni bora, lakini bado kuna vijana wengine, kuna mwingine kutoka under 20, ila kuna Hussein Abeli, wote bora. Kwa hiyo sikuwa na hofu na Yakubu Suleiman, lakini kuna watu kwa sababu washajiwekea mazingira ya kukalili ndio maana wakawa na hofu na Yakubu, lakini mimi kwa upande wangu Yakubu ni golikipa mzuri sana.
Tumalize na hili hapa, mchezo unaofuata marudiano.
Tunakumbuka mchezo uliopita ligi ya mabingwa barani Afrika hapa kwa Mkapa hamkuingia uwanjani kama mashabiki. Safari hii wana Simba mmejiandaje ili yaliyotokea yasijitokeze?
Wana Simba niwaambie, Simba ni timu ya watu wastaarabu kwa sababu imeanzishwa na watu wenye ngozi ya rutuba, watu weupe. Sunderland ni wazungu kutoka Uingereza, na timu yetu ndio umeona ina wajanja wengi toka enzi na enzi. Tumekuwa na kiwanja Dar es Salaam mjini. Hauwezi kufika Dar es Salaam usipofika Kariakoo, klabu ya Simba utakuwa hujafika. Lakini mtu aweze kukuuliza umerudi kijijini kwenu, ushafika Jangwani, hata kwanza aweze kukuuliza. Lakini atakuuliza umefika Kariakoo pale Simba, umepita pale karibia Uhuru. Ina maana ujanja ule ulishaanza toka long time. Sasa tuache mambo ya kishamba, na kila mwana Simba awe mlinzi wa mwana Simba mwenzie. Kama unamuona mtu kashika kitu chochote mkononi, hebu naomba mchukulie hatua za haraka sana, kwa sababu haya ndo madhara yanotufanya mpaka leo tunakaa nje ya uwanja, tunaenda kuangalia kwenye mabig screen kwa sababu ya vitu vya ovyo wanavyofanya watu wachache. Inawezekana wanaofanya sio Simba, wamejivalisha tu joo la Simba, lakini sio Simba. Ndio hao ambao tunaona leo wanaizungumzia Simba wakiwa katika sehemu zingine wanavaa jezi ya Simba, wanazungumzia Simba. Kwa hiyo tujue kwamba kwenye Simba kuna wengine sio Simba, lakini wanajivalisha majezi yetu wakafanya hivyo. Kwa hiyo tumepata fursa hii. Mechi yetu ni Jumapili tarehe 26. Bado hatujajua viingilio vyake kiasi gani, ila kila mwana Simba huwezi kuikosa kuuza kuiona Simba yako kwa sababu kiingilio una. Uza hata simu nenda kaone Simba. Uza nyumba yako kaone Simba. Uza gari kaone Simba. Uza kitu chako chochote nenda kaione Simba. Starehe Simba ndo starehe ya dunia. Ukiondoa vitu vyote basi inakuja Simba. Yaani ondoa wazazi ambao ndo wanakupa balaa wamekuleta duniani. Starehe nyingine Simba Sports Club ambao ukienda una relax dakika 90, lakini unaona ni hatari. Angalia jana watu hawajapewa nauli, hawajalazimishwa kufungua matawi, hawajafanya chochote. Wametoka Johannesburg wameenda Mswatini, wametoka Tanzania, dada yangu Baby Mary katoka Tanzania Dar es Salaam tena na kasi Temeke, kachukua ndege kaenda Mswatini, hajalipiwa nauli, hajapata chochote. Kwa hiyo ile ndio Simba, lakini hatujisifii kwa kufungua matawi. Sisi si wajumbe wa FIFA, sisi si kitu gani, mambo mengi unajaza mpaka mambo mpaka vitu vinaenda kuharibika, hata ndimu havina. Sasa vile vitu vya kishamba, si tuambie wana Simba yoyote anayependa Simba, huwezi kukosa kuiona Simba yako Jumapili kwa sababu huna kitu. Uza simu yako nenda kaone Simba. Sijajua viingilio, ila wakitaja viingilio bei yoyote ile, basi twendeni Benjamin Mkapa tukamuoneshe mwalimu wa Nsingizini. Sikasema pale tunalala. Sasa sisi tunataka tumuoneshe tunavolala pale kwenye lile carpet la nyasi ya kupandwa, alafu 60 kwa 60 100, 120, alafu waangalie lile tanuri la moto, zile kelele za watu. Kwa nini National Ahli akija hatoki? Kwa nini Wydad akija hatoki? Kwa nini mwingine akija hatoki? Alafu ndo ajue msingizi si usingizi, kama sie pale tunalala au tunapoteza muda. Tumwambie yule yule mwalimu aje na tahadhari, hatucheki na yoyote tena.
Mwalimu Nsingizini.
Mwalimu wetu wa sasa hata goli likifungwa anafanya hivi, alafu anaangalia vijana wake. Mfumo akitaka kubadilisha anafungua koti, anaangalia tatuu. Anamuita mchezaji mmoja ndani, anamwambia bwana, na abadilisha mfumo sasa hivi kwenye tatuu. Sasa pale kaangalia nusu kiganja tatuu, pila limechezwa lile, akimaliza mwili mzima. Na hatutumii vyeti, si tunatumia mwili tu kutumia matatuu. Kwa hiyo niwaambie wana Simba, akitaka kuona pila tatuu, pila mishisha, pila pressure, kila mtu akiwa pale uwanjani anajua muda wote, yani we kelele, hamna kulala, yani we kila saa makelele tu. Aje siku ya Jumapili aje kumwangalia Mwana Lunyas anavyoingia katika makundi, akiingia katika makundi akiwa na hali ya kutosha kabisa na migoli ya kutosha. Maana jana kwa hesabu za mama 15. Ila tunataka tuongeze kidogo. Kama kwa Oloya tulichukua 35 mara moja, wale Msingizi wanaweza kutuongezea hela. Vizuri, vizuri.
Kwa amelala zote hizo.
Yaani hawajalala. Uwezo wa timu yetu. Kaka, huwezi kuwa na Neo Maema ukawa na timu mbovu. Huwezi kuwa na mtu kama Roshan Derok ukawa na timu mbovu. Huwezi kuwa na Jonathan Sowah Black Simba mweusi ukawa na timu mbovu.
Live.
Huwezi kuwa na, wewe angalia jana Steven Desi hayupo, Alassane Maodo Kante hayupo, Pin-Pin Camara hayupo.
Lakini balasi.
Lakini kama vile hakijatokea kitu. Umeona, yani watu wanacheza lakini kuna watu wakosekane mmoja. Huku hali ngumu anataka kutajwa. Watu wanataka kumtaja majeruhi, wanamchoma masindano yule alokataa kwenda nje huko. Wanamchoma masindano ili Jumamosi awepo. Sisi hatuchomi sindano.
Mohamed bin Jabe tumemwambia tulia, umalize majeraha yako. Hizo zote sumu za Simba hizi ziko nje, bado hazijacheza na wala sindano hatutumii, kwa sababu najua akipona atakuja kututumikia. Kwa hiyo wana Simba wote niwaambie, siku ya Jumapili tarehe 26 tukawaoneshe Nsingizini maana ya